Ni mbaya tu mjomba.
Acha tu, yaani mawazo mjomba wangu.
Pole sana Mbajo.
Haina noma mjomba wangu.
Unafunika hivyo vitunguu.
Ngoja nisete hata hii rubega vizuri. Beba vitu vyote. Mama, mbona kama umeanguka mamangu? Eh? Yaani kwa kweli.
Baba uko na taulo.
Mama ndo nilichobaki nacho. Yaani nimeamka kama yaani bora hata ningelala mwanamke, nimelala mwenyewe nimeamka na taulo. Usicheke bana, usicheke lakini yes. Usicheke mama yangu, kama unalia wewe. Yote.
Kwa baki na taulo.
Yaani ndo nimeamka na boxer, na taulo na boxer. Hapa na boxer yangu. Nicheke sasa, ukicheka itakuwa ni kwa na huzuni kidogo. Kwa kweli. Bora na mimi hata Njoro, Njoro maji hamna kama hivi. Mama, imekuwaje huko mamangu? Mpaka saa hizi? Sasa mama mwenyewe kwangu akufai. Kwangu wenyewe akufai. Kwangu wenyewe akufai huko. Sasa nitatoa msaada huku na huku. Yesu. Ah. Yaani muda umetokea mafuriko haya, nilikuwa ndani nimelala. Nikaamshwa na jirani, nikagundua mlango. Kutoka nje na nakutana na maji, yani ndo ameshafika yani usawa wa karibia dirisha. Ikabidi nitoke nje, kutoka nje nilichotoka nacho ni hichi. Kutoka nje maji yameshazidi. Sina cha kuokoa kingine, nikatoka mbio mbio kujiokoa mimi mwenyewe. Kurudi nakutana na matatizo yalipotokea kama hivyo, hamna kitu chochote ndani, yani kila kitu hamna, nilichobaki nacho ni taulo tu kama nilivyo. Mpaka sasa hivi sijui chochote, kila kitu sina chochote. Yani hapa inabidi nikalale kwa ndugu leo kwa rafiki. Sina chochote. Kwa hivyo tu ndugu yangu.
Maombi yako ni yapi sasa kwa
Maombi yangu naomba tu serikali inisaidie tu, yani chochote, yani kama inaweza kusaidia, saidia hata godoro tu. Yani godoro tu nitandika hata chini, na nitaishi. Yaani watu kama tunatengeneza nyumba kumbe tunabomoa.
Mheshimiwa, mambo vipi? Safi. Poleni.
Asante. Hapa hajalala kuanzia saa 7. Janangu vipi huko? Umekwaje? Mama chunga tu hata gesi, mtoto asikose chakula cha mchana. Chunga gesi na sufuria moja.